Braza Zaka Zakazi, mchezo umeisha, Taifa Stars imepoteza kwa goli 2-0 dhidi ya Morocco. Tuanzie kwenye tathmini ya mchezo huu wa leo, umeuonaje?
Ya, kwangu mimi mchezo huo nimeuchukulia positive. Matokeo hakikuwa kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu sikutarajia kikubwa zaidi ya hicho. Yaani sikutarajia kwamba tutakuja kwa dominate, tutawafunga nyingi. Tungeshinda alhamdulillah. Lakini unafungwa mbili wala sio kitu cha kujilaumu sana. Hii ni Morocco. Tunapozungumza sasa hivi leo ni Novemba 22. Siku kama ya leo mwaka uliopita kombe la dunia lilianza. Lile kombe la dunia Morocco alifika mpaka nusu finali. So timu kama hiyo wala hakuna haja kujilaumu sana kuona kwamba tumefeli, tumefanya nini. Hapana. Mimi kwangu mimi nachukua positive. Tutakutana na timu zingine ambazo tunazo kwenye kundi letu.
Okay. Kwa current performance ya Morocco, kwa kile walichokifanya kwenye kombe la dunia, ubora wao kwenye ranking za FIFA na CAF, na hichi tulichokiona hapa leo, ni dhahiri kwamba mpira wetu unakuwa kwa kasi.
Ya, mpira wetu umeshakuwa, sio unakuwa. Sema umekuwa kwa kiwango gani jambo lingine, lakini umekuwa. Kuna improvement nyingi sana kubwa sana kwenye timu yetu na ni kitu cha kujipongeza. Tuna luxury ya kuweza kuchagua wachezaji. Yaani sasa timu unaona inaanza haina Samatta. Uniambie mara ya mwisho Samatta hajaanza kwenye timu ya taifa akiwa mzima lini? Utatafuta hiyo zaidi ya miaka mitano sita iliyopita huko. Yaani sio hivi tu. Samatta mzima hajaanza ni muda mrefu sana uliopita. So tuna luxury hiyo kwenye timu yetu na tuko vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi mpira wetu umekuwa, tuna wachezaji wengi kwenye timu yetu, na kitu kingine ambacho tumeweza kukifanya sasa hivi, tumeweza kuanza kuwapata wachezaji wa Kitanzania ambao tulikuwa tuwapati, wako sehemu mbalimbali, tunawatafuta tunawapata. Hii ni jambo lingine zuri sana. Morocco wamefaidika na hicho. Wana wachezaji wengi sana ambao sio wazaliwa wa Morocco ila wana asili ya Morocco. Kuna kijana ameingia hapa dakika za mwisho amevaa jezi namba 8, Nicholas Jackson au nani somebody anaitwa Samuel nani, kana jina kama hilo. Yule mtoto mama yake ni raia wa Morocco, baba yake ni raia wa Marekani, alikuwa anacheza NBA, cheza basketball. Wamemtafuta mpaka mpata bwana yule mama yake yule ni Morocco yule. Kama Morocco tumwete. Amuita kaja yule pale. Wote wakina Ziyech kazaliwa Uholanzi, kakulia Uholanzi, wakina Ashraf Hakimi mzaliwa Hispania, mkulia Hispania. So na sisi tumeanza kupata wachezaji wetu wa aina hiyo. Tutawapata, tutawaleta, tutaendelea kuimprove timu yetu, watashirikiana na wachezaji wetu waliopo hapa nyumbani, wakina Bajana. Niambie katika mchezo wa leo huu, kwangu mimi hakuna mchezaji aliyekuwa bora zaidi ya Bajana humu ndani. Hakuna mchezaji aliyekuwa bora zaidi ya Bajana. Mchezo umeisha, Amrabat kaenda kuomba jezi ya Bajana pale. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa, Lusajo Mwaikenda superb. Wachezaji wengine wote wamecheza vizuri. So tuko vizuri. Sio swala la kujilaumu tumefungwa na Morocco, tumefungwa na timu kubwa, tutaangalia wenzetu tunaofanana nao. Sisi tutakufa na Zambia hapa hapa na kwao. Yule Niger tumeshamfunga kule na kamfunga Morocco, kamfunga leo Zambia 2-0. Umeona hivyo kuwa? So sisi tumeweza kumpasua yule na tumeweza kumpasua nyingi kule kule kwao, kama mambo yetu yangetendea vizuri. Tutashinda mechi zinazokuja. Morocco tusijilaumu sana. Wacha ipite hii, tutashinda mechi zinazokuja.
So far mpaka sasa hivi kila timu inaonekana kama tayari imeshajiweka kwenye mstari fulani hivyo wa kuitaka nafasi ya kwanza, kwa sababu mpaka sasa hivi so far kila timu inaonekana na alama tatu tatu tatu. Ni kundi linaonekana lina ugumu kiasi gani?
Ya kasoro Kongo hadi sasa bado hajacheza mchezo wa pili. Kongo hajacheza mchezo wa pili. Mchezo wake ujao na Morocco ndio unaweza ukaonesha sasa tutakuwa na tatu tatu wote au kuna mmoja atakuwa na zaidi ya tatu, huo mchezo wao na Morocco. Lakini inachoonyesha ni kwamba kila timu ina uthubutu. At least kila timu imepata goli hadi sasa. Kila timu imepata goli. Na ni sisi tu tuna goli moja, wenzetu wote wamepata goli zaidi ya moja moja. Umeona eh? So tuna kundi ambalo liko tight kidogo. Mimi ningependa tumtoe kwanza Morocco, tumweke pembeni. Tutapambana naye safari nyingine, lakini tumtoe kwanza. Tupambane nao wenzetu hao wengine hao. Hao wengine hao tupambane nao. Tuende tuseme kabisa tuume meno kwamba hawa sisi hawatufungi nyumbani na ugenini. Alafu tukishafanya hizo ndio tuangalie sasa itakuwa ina maana gani hiyo. Yeah.
Kuna nafasi pale ya kucheza playoff pale. Tunaiona Tanzania?
Sidhani kama Tanzania itakuwemo, yani sio kwa sababu ya Tanzania, lakini hili kundi halitotoa playoff, lina timu tano hili. Kwa sababu timu zitakazotoa playoff watakaoingia playoff ni timu makundi manne tu katika tisa. Lakini hayo manne ni yale sasa timu sita sita. Of course swala ni sisi tuangalie tutakuwa kama wa pili.
Basi tuna matokeo bora sana wa pili. Hao mengine tuwaachie wenyewe. Sisi tumalize na pointi nyingi inavyowezekana. Kwa sababu kwa miaka mingi kwenye hizi qualifiers hatujawahi kuvuka point 8. Sisi hatujawahi kuvuka. Tunaishia point 8 kushuka chini, iwe AFCON iwe nini, tunaishia point 8. So tuvuke hizo. Tumeshapata tatu, bado tano, tuvuke hizo. Tuvuke kwanza hizo tu. Hayo mengine tuyaache wenyewe. Tukivuka tumpiga hatua kubwa sana. Superb.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.